Saidia baba. Watanzania tusiwe wagumu jamani. Kusaidiana utapata thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
We Aisha.
Abe.
Hivi kaka yako Hussein yuko wapi?
Mimi sijui mama.
Ina maana toka alivyotoka asubuhi jamani mpaka sasa hivi bado hajarudi.
Ndio hajarudi, toka alivyoondoka mpaka sasa hivi hajarudi.
Anapenda kuzurura huyu. Unajua ananisumbua mimi.
Kama si mwanao?
Bwana, hebu nenda kaendelee na kazi zako, mimi nipo ndani huko.
Mimi nimeona ngoja leo bwana nikuchane ankali, kuna mambo kama hivi yanavyoendelea, anyi wakubwa wenzetu. Unajua? Anko, unajua mimi bwana mambo yangu unayafahamu. Ndio mimi nafanya fanya sana nini unajua eh? Sasa unajua anko mimi nimeshaenda. Unajua, nishafanya sana kazi nyingi mjomba. Nishafanya movie mpaka nimechanganikiwa yani. Nishafanya kazi kibao mjomba ambao wewe unawajua wajua anytime unawaangalia kwenye kideo unacheka. Mimi nishakurupukiana nao sana. Umeona? Lakini pili, watu ambao mimi nimeanza nao struggle. Leo hii mimi nawaona wengi wana survive, wana magari, wana majumba, wana maisha mazuri nini. Lakini mimi kwangu imekuwa kama ngazi tu mjomba. Unajua? Sometimes nakaa najiuliza mimi nimemkosea wapi Mungu? Sio, unanielewa? Nakuwa sina cha mpaka nachanganikiwa sometimes. Umeona? Ndio maana nikasema ngoja nikae na wewe ankali nikwambie bwana kuna hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Unajua nyinyi wakubwa. Na kama nyinyi wakubwa mmeona mengi bwana eh. Kuna lolote unaweza ukanigusia mimi nikawa nimeelewa kwamba da kweli mjomba kaongea pointi bwana mjomba. Umeona? Wenyewe wanasema mficha uchi.
Sasa shauri sasa. Sasa mjomba, kwanza umefanya jambo moja nyeti sana. Elewa? Yaani kitendo cha wewe kuja kwangu mimi mjomba wako umefanya jambo moja nyeti sana. Okay? Ehe. Lakini mjomba, mimi nataka nikwambie ukweli. Umeelewa? Kwa kitu ulichonielezea hii si bure. Mjomba, huu ni uchawi. Watu wewe wanakuloga. Umeelewa? Alafu unavyosema wewe watu wanakutumia kama ngazi, wanakupandia pandia, hiyo ni kweli. Wanakupandia sana, watu wanakupandia sana. Na mwisho wa siku wakishakupandia na kukutumia, wakishamaliza kukutumia wanakuacha. Alafu usiombe sasa upandiwe na wanaume wenzio. Hapo kuna tatizo. Sababu nilichogundua wewe unapandiwa sana na wanaume wenzio kuliko wanawake. Kosa. Umeelewa? Jomba, kingine, wewe kabla hujanifuata hapa kuongea na mimi, mimi si nimeota. Juzi nimelala nikaota, mjomba wangu wachawi wamekufuata. Wachawi wamekufuata, walivyokufuata wakaanza kukuvua shati. Walivyokuvua shati wakakuvua bukta. Walivyokuvua bukta wakakuvua kufuli. Alafu wakaanza kukufanyia massage. Wakuchezea. Sema hao wachawi vipi? Mbona wanamchezea mjomba wangu?
Wameniminyaminya mpaka wapi? Mbona wameniminyaminya? Wameniminyaminya vipi yani?
Mjomba wanakuchezea sana. Sema nini? Nikikwambia mjomba itakuwa noma, unajua? Nakausha. Unaelewa? Sema nini mjomba? Mimi nataka nikwambie kitu. Wewe mjomba wangu yule mzuri. Wewe si kama mzungu. Umeelewa? Wewe kama mzungu, umeelewa? Dada yangu kawazaa nyinyi vizuri. Yaani wewe na mzuri kama wazungu, umeelewa? Kwa hiyo watu wanaonea wivu kwa sababu kuna wasanii fulani Usi, umeona? Usi kama mkaa, yani hawatoboi. Wanachukua nyota yako, umeona matatu?
Okay.
Wanataka kukutumia. Sasa mimi habari ya kutumiwa mjomba wangu, mimi sipendi. Okay? Mimi mjomba wako nipo. Maisha hilo. Sema sho sho.
Shosho.
Nasema sho sho, sema sho sho tu.
Okay, twende.
Sho sho.
Shosho tu.
Mkazuzu.
Mkazwenga.
So mkazengwa. Sho mkazuzu, sasa mkazuzu tu. Mkazuzu.
Mkazuzu tu.
Ehe. Sasa mjomba, mimi nataka nikushauri ili wewe kwanza uwe maarufu. Jambo la kwanza, nataka nikupeleke kwa Mpalange. Chap. Nataka nikupeleke kwa Mpalange mara mbili tu.
Ha? Mjomba nitakuchenjia sasa hivi. Kwa hiyo nipeleke mimi kwa Mpalange mjomba, si ndio? Ha?
Mjomba wewe usinukuu vibaya. Mjomba wewe mbona unanungwa? Mjomba mimi nikupeleke kwa Mpalange. Ah, utatoboa sana. Umeona? Au kwa vipi wewe unaona namna gani vipi mjomba? Kwa vipi tufanye vipi ujue? Mimi wewe nakupeleka pale Kimboka. Nikifika pale Kimboka nasema huyu mjomba wangu. Alafu mimi nakaa nyuma nakaa hivi, si kama dalali. Watu wakifika pale Kimboka wanakuja kukununua. Wakija kununua, tunamtaka mzungu, tunataka mzungu. Naambia njoni huku, njoni huku, mimi ndo mjomba wake. Nikifika pale shilingi ngapi? Naambia buku. Au naanza buku jero, wakikaza buku. Kwa hiyo mjomba wewe wanakutumia pale. Wakikutumia wananipa mimi hela. Wiki tu unakuwa maarufu, tunapata hela, wanatengeneza mvu yako.
Oya. Wewe mjomba, oya. Wewe utapiga kishamba mshikaji wangu wewe. Eh? Kwa hiyo unanichukulia mimi kwenda kuniweka mazingira yako unayozungumza zungumza, si ndio? Mimi nilikuwa nakuchukulia wewe dili mshikaji wangu, kumbe unaongea ushamba kabisa wapo. Eh? Wewe famba nini mwanangu? Ningekupiga kichwa, una bahati tu ndio hivyo ankali. Sasa unipeleke mimi mazingira yako, unanitabia tabia mazingira yako ya kifarafara kama hivyo vipi? Afu wewe mjomba ujue wewe mjomba mimi nilikuwa nakuchukulia naye tikeli kama mimi namna gani vipi, kumbe naye wewe boya tu mjomba. Mwangalie.
Ha?
Eh.
Au sio?
Eh. Nitakupiga kichwa sasa hivi fala.
Ha? Au sio?
Nenda bwana huko. Kapange mpange. Peleke bibi yako.
Mjomba wewe, mimi mjomba wako unataka nikupeleke kwa Mpange. Hana adabu huyo. Wewe mtoto mzuri tu wewe kama Nandi.
Hussein mwanangu, afadhali leo nilivyobahatika kukaa na wewe hapa. Nataka nikwambie hivi. Hebu tafuta kazi ya kufanya na ujichanganye na wenzako kama wanavyofanya kazi. Kazi ya sanaa achana nayo. Toka ulivyoanza sanaa umefika wapi na umepata nini mpaka sasa hivi? Angalia wavulana wenzako wanajichanganya mtaani na wanafanya kazi nzuri tu na wanapata pesa vizuri tu, ila wewe umeng'ang'ana na sanaa. Haya ni faida gani uliyoipata sasa?
Unajua mama, kuna vitu fulani unaongea kama mimi unanikosea vile. Sana. Kwa sababu unajua wewe hujui piki yangu ambayo mimi ninayo kwa sasa. Eh? Alafu pia ukinishauri mama mimi niache kazi ya sanaa, niende kufanya kazi za kubeba zege, simenti, vitu ambavyo mimi sasa hivi siwezi. Hiyo sio grade yangu mama. Mimi mtu wa kuuza sura. Anytime nimekaa, nimepiga kazi, nimepiga kazi, nimetembea, imeenda. Fresh, mimi na relax. Sasa leo nichanganye kwenye kazi za namna gani, nitaweza wapi bibi? Eh? Kwa hiyo ifikia hatua mama, wewe hata wewe ufahamu kwamba mimi mwanao nimeshaenda mjini. Eh? Unaona wewe kwenye kideo leo, unamuona nani kwenye kideo usiyemjua leo hii mimi asiyenifahamu bibi mkubwa. Kwa hao unawafahamu wewe katika hayo macho yako, mimi nani asiyenijua? Kwa hiyo mimi tayari nilishaenda. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi mama, mimi kunipambania wewe, kuniombea sana kwa Mungu niweze kupata pesa. Hicho tu ndo ambacho sikioni kwa sababu hata mimi mwenyewe nilishagundua kitu gani nifanye ili nipate pesa. Eh? Kwa hiyo kama nimeshagundua hivyo mama yangu, najua nini cha kufanya. Sawa? Mimi sipendi tunavyoishi katika mazingira kama haya. Unaonaje? Eh? Lakini nafikiria hatua fulani nikifika, nikishakuwa mtu mkubwa. Mama nimekuita nimekupiga kiatu cha 70,000. Eh? Sio umeelewa mama? Unaenda kwenye interview, mama yake Hussein, mama yake Hussein. Eh? Piga hiyo mazingira yako ya clown moja matata mama, unashuka na clown moja matata. Yaani sijui nani wote wanakuchanganyikiwa wewe tu, mama yake Hussein. Nakupungia. Unaenda kutia saini mama.
Kidogo tu mama yangu hicho kimeenda. Si unanielewa? Kwa sasa hivi bi mkubwa ukiona kama hivi nazingatia mazingira yangu hapa, narudi nyumbani naangalia, namuomba Mungu sana bless, one day tutashika pesa mama yangu. Si unanielewa mama yangu? Eh? Na kusikiliza wewe ndo mshauri wangu kwenye hili. Unasemaje?
Mimi sikushauri kitu chochote. Kwa kuwa umeshachagua haya, fanya mwenyewe.
Eh? Umekubali? Wewe ndo mama yake Huseni. Kuna wakati unanikunja kunja. Alafu mmoja unaingia kwenye laini zangu. Mama Huseni. Sasa vipi bibi mkubwa, kuna dongo hapo? Vipi mbona angalia hivi kama kalala paka kwenye friji?
Ngoja niangalie.
Fanya mchakato bwana bibi mkubwa. Unajua sije kafikia stage mimi nasema bwana mimi kavipi mimi niwaache nikapambane mwenyewe kwa sababu mimi najimudu mnyamwezi, unajua anytime nikiingia kwa wanangu na polite nini naishi fresh, maisha yanaenda.
Embuko, embuko. Sikiliza, unajua katika watu warembo warembo, wewe ni mrembo. Mimi nina jambo moja nataka nikwambie wewe, ndio maana nikakustopisha hapa. Hivi unajua ya kwamba mimi ni mwenyekiti wa serikali za mitaa, na ndio maana nimetupia namna hii maswaga. Unafahamu kama mimi ni mbunge, lakini kabla pia hujasahau mimi ni diwani. Lakini tuachane na yote hayo. Najua mimi katika pita zangu mimi pamoja na mafio yote ambayo mimi niko nayo mimi hayo, mimi unajua nimetokea kabisa nikikaa moyo wangu unanienda mienda unanienda mienda kama kwa mimi, yani nashinda kabisa nikikuona, yani mimi wewe napagawa.
Nimekuelewa, lakini mimi sijazoea mambo hayo.
Wewe umezoea mambo gani? Kula pilau? Sikiliza nikwambie wewe. Wewe unajua ni bisikali wewe. Alafu mimi nikwambie mimi ni nani? Sikiliza wewe. Mimi nikiwa na wewe utatembea nchi zote za Afrika wewe. Tunakwenda huku, tunakwenda huku. Unamjua rais wa Burundi? Wewe?
Kulikoni? Kulikoni?
Wewe mbona unanikunja wewe?
Tulia wewe, tulia. Tulia hapo. Unajua mimi wewe? Unajua mimi?
Kwani wewe ni nani wewe?
Mimi nani? Alafu wewe sio kweli wewe. Asu. Sio na watu. Sio na watu wewe.
Unajua kama umemrusha ndege wangu hapa?
Niko wako. Unajua kama wewe yangu wangu?
Ndege wangu aruka prrrr, wale toroka.
Unajua kama wewe yangu wangu? Oh, unamshawishi yangu wangu?
Anko. Nilikuwa hapa mimi namuelekeza tu namna gani mimi nafanya mambo ya kiserikali.
Serikali wapi? Mshamba mmoja, serikali hipi?
Tuyamalize mdogo mdogo.
Umeweza nani? Niseme kati.
Usizame kati utaondoa utumbo.
Halo?
Alo tena.
Tulia wewe.
Sasa mbona unanipiga piga wewe? Mwili wa mapenzi uso wa kupigana pigana.
Sasa wewe sikiliza nikwambie. Kwa taarifa yako, Wasukuma wenzio wote wao kijijini kule wanachunga mbuzi na ng'ombe. Wewe unakuja hapa mjini unadanganya danganya watu. Anko wangu mzungu yule. Unamdanganya, unataka kumtongoza? Unajua ana umri gani yule? Kwa taarifa yako yule ana miaka 12. Alafu yule yuko darasa 3. Kwa hiyo wewe una kesi ya ubakaji, unafungwa.
Ana miaka 12.
Nikwambia. Unaona?
Lakini mimi nilikuwa namwambia hapa mambo ya kiserikali.
Wewe serikali ya wapi wewe muongo?
Mimi marais wengi wa Afrika mimi wananipigia simu, umekunywa mbaga, umekunywa lupembe, unajua lupembe.
Wewe sema uko kiuni. Yaani hapa mimi nimevumilia kukaa na wewe, kwanza unanuka mdomo. Msukuma gani wewe? Wewe unajua mimi vizuri. Kwa taarifa yako mimi ndugu yake na Yoyubushi. Barack Obama, Zuchu, Mange Kimambi. Mama.
Obama ana ndevu.
Unasemaje?
Obama ana ndevu kama hizi.
Nikutie kichwa.
Usilitie kichwa bwana.
Nakutia kichwa kimoja, ulegee. Sasa kwa sababu wewe nimekukamata, vua hii.
Wewe ashaga hiyo ndagu wewe, hiyo ndagu wewe, usichukue ndagu.
Sasa wewe.
Tulia basi kwanza wewe.
Wewe lete.
Wewe unajua imetoka wapi?
Umetoka wapi nini?
Hii imetoka Uarabuni wewe, vitu vya Uarabuni hivi wewe.
Lete.
Wewe simekukamata?
Wachaga masaka yonsa wewe.
Simekukamata kwenye tukio.
Sasa kuna tukio si anko wako, mimi nilikuwa sijajua sasa kama ni anko wako.
Ndio kufunge. Haya, vua viatu, vua viatu.
Usinifunge mimi wewe. Sasa midundo.
Vua viatu, vua viatu, vua viatu.
Sikiliza basi kwanza.
Vua viatu, sio nisikize, vua viatu. Msukuma. Wewe shukuliaje mimi wewe? Msukuma umekimbia. Umeona huyu? Kwa hiyo kaishukulia poa au sio? Kakimbia nini? Amshawisha kwangu nini au sio? Kakimbia oh, ah. Ah. Sasa tajero. Ah. Niambulia. Mbona ukia mbege? Ashibuku kabisa. Sio ningepata jelo kuliko hiki kishati. Sema nini? Sema baridi, tutakutana tu, au sio? Wewe unashukia poa. Unashukulia nini? Umeniweza Msukuma. Taishi na wewe, yani shosho, shokali.
Nimekuelewa mama, ila naomba nikuelewe zaidi.
Ni kuhusu huyu mwanangu Hussein. Naomba umtafutie kazi. Ukishamtafutia hiyo kazi, ukae chini uzungumze naye ili aweze kufanya hiyo kazi. Hii kazi ya sanaa haina manufaa yoyote kwake yeye. Na haina faida kwake yeye.
Nimtafutie kazi, na nikishamtafutia kazi nifanye tena kazi ya kukaa mimi kuzungumza naye wakati wewe mzazi wake upo. Mama, acha nikwambie kitu. Siku zote mwalimu wa mtoto ni mzazi wake. Ukiwa wewe kama mama umeshindwa kuzungumza na Hussein, mimi nitakaa naye nitazungumza naye kitu gani?
Wewe ni rafiki yake wa karibu sana. Ana uwezo wa kukuelewa. Msaidie mtoto wangu, anazidi kupotea.
Sawa mama.
Aya baba, wewe kilichokuleta hapa kwangu kitu gani? Na ulishaondoka, kilichokuleta kitu gani? Naongea na wewe baba, unaifanya unainama chini kwamba unisikie au nakuuliza kilichokuleta hapa kwangu kitu gani? Nataka unijibu.
Unajua nini my love? Unajua wewe ndio mwanamke wangu, my heart, darling, my love, sweetheart, nyongo mkalia hii, my figo. Okay? Yaani katika mimi wanawake na wapenda duniani, yaani wewe ni namba moja, umeelewa? Yaani mimi sipendi vya wanawake vyembamba vyembamba, maana napenda wewe mwanamke fulani hivi ukitembea naye kidogo anaonekana mtu. Mke wangu wewe mtu bwana. Anasemaje? Eh? Yaani mimi nikikaa kuna muda nikiwaza, kila nikitaka nikusahau nashindwa.
Unashindwa. Unashindwa. Yaani ukitaka kunisahau unashindwa. Mimi hapa. Mimi wewe au mwingine. Kwa hiyo wewe unanipenda mimi unashindwa kunihudumia? Eh? Wewe ulifanya mimi nimwache mume wangu wewe hapo. Usiniangalie na macho yako madogo kama unatunga uzi gizani. Umesikia eh? Ulifanya mimi nimwache mume wangu, sasa hivi unakaa hapa ndani, ukishaona muda wa kula ule ndo unajileta, unajisogeza mdogo mdogo, ila huduma hutaki. Sikiliza nikwambie, nimekuchoka. Upo? Nakwambiaje, nimekuchoka na sikutaki hapa kwangu. Yaani hata ninapokuona hapa najisikia kinyia. Yaani sikutaki.
Unajua nini my love? Unajua unatakiwa usiwafaidishe watu kwenye kuongea. Unaelewa? Unajua ukiongea hapa unaanzaisha afu mimi mtu mkubwa. Unaelewa? Alafu mimi sio kama hapa nimefuata kula. Unaelewa? Mimi sijavizia muda wa kula ndo nikaja hapa kwako kuzungumza na wewe. Ila mimi nataka wewe nikupe maisha. Unaelewa? Nataka mwezi huu nikupeleke Marekani. Ukale bata. Nataka nikupeleke Uarabuni Muscat. Ukifika pale unakula bure, unalala bure, wewe unatakiwa uwe na mwili mitatu. Unaelewa? Najua mimi hapa Tanzania mimi mkubwa. Umeona? Mimi ndio nilikuwa nimechanganya mchanga. Unaelewa? Kipindi kile kwenye muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Nikachukua ule mchanga nikauchanganya huku na huku. Alafu Mwalimu Nyerere akaniuliza, Muungwana, hii taifa tuliiteje kutoka Tanganyika? Umeelewa?
Nikaambia Mwalimu Nyerere, sikiza bwana, hii taifa tuite Tanzania. Wakati huo sisi tulikuwa tunakunywa togwa. Ndio mimi na yeye tumesoma pamoja. Sasa wewe, mimi nataka mwaka huu ugombee ubunge au waziri. Na mimi ukigombea wewe utakuwa umepita.
Makubwa.
Kwa hiyo usinichukulie poa, useme mimi sina hela. Leo mimi nitakupa jelo. Nikupa jelo, kesho nitakuletea laki.
Nataka hela ya kula.
Hela utapata.
Sasa kama hela nitapata, mbona unanipa maneno? Mimi nakula maneno yako hayo.
Mimi
Sikilize baba, nimekuchoka. Ujue nimekuchoka, umesikia? Kwa sababu nacheka cheka hapa labda unaniona labda nimekufurahia eh. Nataka uondoke, naomba uondoke. Naomba utakapotoa mguu wako hapa nisikuone tena. Sikuhitaji ndani kwangu. Yaani hivi ninavyoongea naomba utoke.
sasa
Naomba utoke, sihitaji kuongea na wewe.
da
Toka.
baridi.
Ondoka bana wewe. Nielekea usiku mimi sasa hivi kuharibiana siku. Wewe vipi wewe? Hata aibu uoni.
Sema nini utakonda?
Kwani nakupa njele, nenda babu wewe. Wanaume wameisha mjini hapa. Wewe vipi wewe mwanaume gani? Yaani wanaume wengine bwana wakuja kuharibiana siku tu hapa.
Hivi unajua lengo la kukusimamisha?
Semaje?
Unajua lengo la kukusimamisha hapa?
Nyo. Simamisha nani? Wewe mdogo. Unaweza kusimamisha mimi? Wewe mtu mdogo kabisa wewe. Unaweza kusimamisha mimi?
Unajua lengo la mimi la kutaka kuongea na wewe?
Sema hivyo. No, sema mambo ya kihuni. Umeelewa? Zungumza lengo lako nini? Umeelewa?
Muungwana, unajua unamkosea sana dada yako. Hali ya kuwa dada yako anakutegemea sana wewe kwa kila kitu. Haiwezekani wewe baada ya umshauri bwana Huseni atafute kazi afanye, wewe ndo unazidi kumchochea kudili na masuala ya sanaa. Labda nikuulize kitu kimoja. Tangia aanze kufanya sanaa Huseni mpaka sasa hivi ana maendeleo gani? Kwa nini usimshauri wewe mjomba wako atafute kazi afanye? Sasa wewe baada ya umshauri mjomba wako wewe ndo unampotosha. Unajua kama unamkosea sana dada yako?
Sikiliza bwana mdogo. Wewe sikiliza nikwambie. Umeelewa? Wewe kunishauri mimi? Eh? Yaani unaongea na mimi unanitukana? Eh? Wewe bwana mdogo unaongea na mimi? Hivi wewe unanichukuliaje mimi?
Ah, unajua siku zote mtu anakuambia usikombe mboga anataka ushibe. Wewe ndo kumshauri Huseni. Wewe ndo kumsaidia dada yako. Alafu nakwambia unapayuka payuka tu, unapayuka. Wewe hivi una akili kweli wewe?
Sikia poa. Umeelewa? Sikiza wewe. Wewe bwana mdogo tu. Wewe unatakiwa kuongee na vijana wenzio. Usiongee na mimi.
Mimi nazungumza fact wewe. Usiwe kama mweu wewe. Wewe unampotosha mjomba wako.
Unasemaje? Wewe unajua?
Oya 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 we. Oya we. Nitakanyaga oya we. Usilete pigo hizo hata siku hii.
Wewe chukuliaje?
Wewe
Sikiza. Wewe
nisikilize, oya we, sikiliza nikwambie.
unasemaje? Unasemaje?
Mimi nakuchana mshikaji wangu, au sio bwana? Kitendo ambacho unachokifanya ndugu yangu unampotoza sana mjomba wako. Amini kwamba
Wewe sikiliza nikwambia, sikiza bwana mdogo, umeelewa? Huwezi kuongea na mimi hivyo, huwezi kukaza sauti. Ongea mimi kiuni. Ukiongea na mimi legeza sauti kama Nandi, umeelewa?
oya we, oya we, afu
Wewe semaje? Ah, unasemaje?
oya nitakanyaga ujue, usichukulie poa wewe.
Wewe sio sikue poa, usiseme sikue poa.
Usinisafirie mwanangu, nitakanyaga alafu safi tu ujue.
Wewe unajua mimi? Mimi kwa taarifa yako, mimi mwalimu wake wa Kinyo. Mimi ndio namfundisha ngumi. Umeelewa? Mimi ndio mwalimu wake na Jackson. Umeelewa? Jackson mimi alikuwa akileta vurugu na mwisho kishua chua. Umeelewa? Yaani wewe bwana mdogo, umesikia? Kitaka kupigana na wewe. Yaani mimi naweza nikaruka juu chap, nikakubana hapa na miguu kwenye masikio pap. Alafu nikakubidua hivi, nikaruka nawe beki. Eh? Unabishi?
Oya sikiliza nikwambie mwanangu, nitakanyaga ujue.
Sasa wewe.
Mimi nimekuchana nature lali, usinisafirie, nitakanyaga alafu safi tu ujue mshikaji wangu.
Halo, bwana mdogo. Sikia poa. Nisema kati. Eh? Nizame.
Oya wewe.
Nizame kati. Si vishisho. Nikupe.
Sema nini? Wewe unapoteza, au sio bwana? Ila ipo siku mimi nitakuja kumchana sisteli. Kwamba wewe unampotoza sana yule dogo Huseni yule.
Wewe mtoto mdogo tu, umesikia? Wewe nikipiga ngumi moja ya chini pale, pap. Nikizitoa zile vitunguu. Halo, sema nini? Sema nini? Mkazuzu. Au sio? Baridi barafu, au sio? Wewe mimi nikikutana na wewe sema nini? Nitakuonyesha kama mimi China sikuenda kuangalia magorofa. Wewe Bruce alikuwa anajua bwana. Bruce mimi alikuwa akija nampiga vibao ta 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 analia.
Nisamehe muungwana, umeumiza, niachie. Nyo. Hajua kuelekeza watu bwana. Wewe shikia poa, eh? Wewe shikia bali. We. Takutia vidole vya macho. Shuba miti. Shikia poa.
Embuko, embuko. Nimeweza kufarijika sana ndani ya moyo langu baada ya kukutana na wewe. Pisi kali. Unajua mimi nikikuona wewe moyo wangu unakuita puita. Juzi katika lichochoro ile la mzee Mtalula uliweza kunikimbia. Sasa vipi kuhusu lijibu langu?
Kaka, mimi sitaki, naogopa. Kwangu akinikuta hapa itakuwa balaa.
Naogopa kitu gani? Unajua, ngoja nikwambie kitu la msingi. Mimi ni sasa na Mfalme Sulemani. Unamjua Mfalme Sulemani? Alioa wanawake 700. Sasa katika wale wanawake 700 na mimi ndo Mfalme Sulemani, nataka wewe ndo uwe mke wa kwanza. Baadaye nitakuwa na mienda mienda kila nchi, kila nchi nachukua mwanamke mmoja mmoja. Yaani yule hata ule Chibu Dangote Platnumz atakuwa anifikii mimi. Yes, ameoa nchi tatu tu. Mimi wanawake 700 na wewe ndo unakuwa wewe ndo mama lao. Wewe ndo mama lao, nazunguka na wewe.
Mamangu mimi kanikataza kufanya vitu kama hivyo.
Mruko. Wewe unaijua dumbwesa? Wewe una dumbwesa. Sasa dumbwesa ikikutana na songololo, unaijua songololo? Mambo anakuwa sprrr dede. Sawa? Wewe inabidi uwe na bibi wewe. Sogeza dumbwesa. Sogeza dumbwesa wewe. Wacha kumienda mienda kama kobe. Sogeza dumbwesa. Sogeza dumbwesa wewe. Dumbwesa ikikutana na songololo mambo yanakuwa mazuri. Toto lina mienda mienda vizuri kama twiga, lina mienda mienda namna hii, lina sango sango, lina sango sango vizuri kabisa.
Sema nini? Mtoto huyu, mtoto sheupe. Aishukulie sio. Lazima nimtumie. Bwana bwana. Yaani huyu nitamtumia kwa faida zangu mimi binafsi. Eh? Haiwezekani mtoto wa dada yangu anipite mimi kimaendeleo. Eh? Aishoa shoa matatu. Anakuwa ka shost. Anakuwa kama Mwajuma. Haiwezekani. Au kama Nandi. Mungu gani ule? Yule nini? Lazima nimpangie plani moja nyeti. Yaani yule mimi naenda kumuuza. Napeleka Kimboka pale. Akanunuliwe kidogo. Watu wamshughulikie. Chap. Oh, shakumbuka. Lazima nicheze fix moja. Msanii atakuwa yeye. Wasanii wangapi Bongo? Eh? Yeye msanii gani? Sababu mimi ndo don. Haiwezekani bwana. Eh? Au yule afanyeje? Yule bwana matatu yule. Au yule ngoja nimzalilishe. Eh? Dada haiwezekani akazaa mtoto kama demu kwa namna ile. So gentleman. Alafu eti mimi nitakuwa msanii, nataka kuwa msanii gani? Eh? Yule msanii gani? Mimi anko wake ndo nataka niwe msanii hapa Tanzania. Eh? Yeye msanii gani? Yo.
Nimekuja ghafla. Na hata hayo ninayokuambia kwako yatakuwa ni kama surprise, kwa sababu haukuyatarajia. Labda ningependa nikuulize kitu kimoja, mdogo wangu. Unadiriki vipi kuachana na mume wako kwa sababu ya muungwana? Hivyo una akili timamu kweli? Fununu ambazo nimezisikia huko mtaani kwamba wewe unatembea na muungwana. Hivi umekosa wanaume wote ambao kaamua kutembea na muungwana?
Unajua kaka, siku zote binadamu wapo kwa ajili ya kudiscuss mambo ya watu.
Hicho unachokiongea mimi siamini kama ni kweli. Wewe una uhakika gani kama mimi nimetoka na muungwana? Mimi simjui wala sijai kutoka naye. Na sijai kuwa karibu naye. Si umenielewa? Yaani watu wapo kwa ajili ya kutugombanisha tu na kunichafulia jina. Lakini sio kweli kakaangu. Usipende kuamini vitu ambavyo huna uhakika navyo. Eh? Una uhakika gani? Una uhakika gani kakaangu? Watu wakiongea huko basi wanakuja kunikaripia na kuninunia kama hivi. Maana ulivyokuja na unavyokuja siku zote tofauti. Yaani mimi mwenyewe mpaka sijaamini kwa nini umekuja hivi. Maana umekuja tofauti kakaangu. Kweli leo mimi nawe tugombane kwa ajili ya wewe muungwana? Kweli? Kakaangu, hebu fikiria basi. Kumbuka tulikotoka mimi na mimi, wewe ni ndugu yangu. Eh? Usipende kukubali mambo ya watu kasikiliza tu kwa unakuja kunipanikia hapa. Inakuwa sio vizuri. Unamkaribisha shetani. Eh?
Ukiona bango limechanwa, ujue ujumbe umefika. Natambua kila kitu. Lakini kitu ambacho kinakuja kuniuma mimi, umekosa wanaume wote ambao ukaamua kutembea na muungwana. Yule mwanaume gani? Cha kwanza muongo, cha pili mkoloni. Ni mtu ambaye hata katika maisha ya kawaida kwanza hajipendi. Anavaa vaa tu kama mzee muongo muongo, ana maneno maneno mengi, slogani nyingi ambazo hazina kichwa wala miguu. Siku zote Waswahili wanasema hakuna lenye mwanzo linalokosa kuwa na mwisho. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu, na ndege mjanja unasa kwenye tundu bovu.
Kakaangu, angalia hizo kauli unazoongea. Ujue kama unanikosea.
Mwisho namaliza. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Ipo siku isiyokuwa na muda wala saa.
Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi kakaangu? Hata kuelewana tujaelewana, unaenda wapi kakaangu? Ah! Yaani binadamu bwana. Wameshamfikishia maneno ya uongo kwamba sio mimi, na hata kama mimi nilikuwa natoka naye, wao wanawahusu nini? Mbona unapenda kufuatilia maisha yangu mimi jamani?
Ndio nini anko? Kuna wakati kuna sala, alafu kuna wakati mwingine matukio mtu uwe serious. Okay? Sema okay, okay.
Anko ongea bwana, ushaanza mieyusho yako bwana.
Wewe anko usichukue mimi sio. Umeelewa? Mimi mtu mmoja mkubwa, umeelewa? Alafu napokuambia mimi kuzidi umri, unatakiwa wewe ukubali. Sawa cheupe? Umeelewa? Anko, mimi kuna kitu nimekifikiria jana. Baada ya siku ile kuongea sana, tukaachana pale, nikasema anko wangu anatakiwa kuwa maarufu. Umeelewa? Baada ya kufikiria nikabawabu na kichwa changu, nikajiuliza, nikapata jibu. Nikasema ngoja nimwite anko. Shikishe, au sio? Anko, cha kwanza unatakiwa uondoke pale kwenu uje kukaa na mimi anko wako. Hiyo jambo la kwanza. Acha kukaa na madem. Umeelewa? Acha kukaa na madem. Uje kwa mimi gentleman. Umeelewa? Usiogope. Basi siku hiyo usikia na naona anko jicho lilikutoka likaiva. Kana anko kashtuka. Kaona labda mimi anko wake sio, kumbe mimi kwa nia njema. Umeona? Sasa baada ya kuja, kwa sababu wangu wanataka kuwa maarufu, mimi nifikiria tucheze deal. Umeelewa? Deal ilikoje? Wewe anko, tushana Kariakoo. Pale Kariakoo kuna watu fulani hivi unawakuta labda mtoto yuko mbele, mama yuko nyuma, au mkaka yuko mbele, mbaba yuko nyuma, amekuwa kipofu hivi. Naomba hela, nisaidieni. Naomba hela. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naifanya kipofu. Sawa? Niko hapa. Umeelewa? Eh? Kiva kipofu sioni. Wewe unakuwa uko mbele, nimekushika bega. Saidia baba, saidia baba. Ukifika pale unafanya kama vile mtu anaomba fegi. Ukishamshtua mtu akigeuka, mimi ndo naongea. Nisaidie baba, mimi sioni. Muona, nataka kula hivi na hivi, unanipa hela. Alafu kingine naweza nikatoka sehemu katandika kimkeka au kijamvi, nakaa pale, wewe unakaa pembeni, mimi naomba hela. Ikifika baadaye unajifanya unaniinua, tunaondoka zetu nyumbani. Tutapata hela. Tukipata hela sasa, unachukua hela, wewe unanunua nini? Unga kilo 25. Unanunua mchele kilo 10. Unamlipa msanii unataka, unakodi kamera, usisema kamera 45,000. Au kushutia movie.
Si movie. Chukua kamera. Unashuti. Najua movie moja wewe, su movie. Moja unakuwa maarufu. Elewa? Kwa ndio hivyo. Najua anko. Mimi nikaona tuko na nini anko wangu wewe? Mtoto mzuri sana wewe. Mtoto una vimacho fulani hivi kama shukshugi. Alafu una lipsi fulani hivi anko, lipsi denda. Umeona bwana? Alafu wewe mtoto kama Nandi.
Wewe ushaanza kunitibua sasa. Eh? Umeanza kuleta pigo za ajabu sasa. Nimekaa na kusikiliza mwanangu, umeongea vitu vingi, point dakika za mwisho unaanza kuvurunda, si ndio? Umeishiwa maneno. Ha? Alafu ankali, mbona kama unaonekana bado una njama za kunizalilisha wewe mshikaji wangu wewe? Eh? Wewe unataka kunizalilisha wewe? Hebu acha hizo pigo bwana. Kama unataka kunizalilisha hebu achana na hizo pigo bwana.
Anko mimi sikuzalilishi. Mimi nakwambia kitu nyeti. Ndio kutukana mazingira vipi? Anko mimi najua wewe, mimi ndo najizalilisha. Mimi si ndo nakuwa kipofu. Mimi nafanya kwa sababu yeye anko wangu. Mimi najua kama mimi nitapata kesho. Elewa? Mimi hapa sitafuti kwa sababu yangu. Mimi nachokifanya anko wangu wewe utoboi. Wewe najua jinsi ulivyo. Ukishuti movie moja tu unatoboa. Ukitoboa wewe unaendesha gari. Mimi najua hela nitapata baada ya mimi kufanyaje? Wewe kutoka. Kwa hiyo mimi pale najifezesha. Elewa? Mimi si ndo nakuwa naomba omba. Wewe unakuwa umeniweka sehemu. Ile tukipata pale tunanunua vitu unakula. Wewe semaje? Hiyo dili.
Haya bwana ankali.
Umetisha?
Umetisha ankali.
Oya! Ya ya.
Umetisha leo. Leo umeongea dili.
Shosho.
Shosho.
Shosho tu.
Shosho tu.
Sawa, oya.
Ankali.
Sema nini? Angalia mimi nafanya. Nakubali kwa mazingira, au sio? Achana mashobalo. Ana kitu. Wewe angali, na siku ya siku moja ikitokea, useme angali tena Marekani. Marekani. Sema Konde Boy anampeleka ile baba mdogo Ibra Marekani. Na wewe unapeleka mimi Marekani, okay?
Sasa utapotea Marekani.
Marekani mimi kuna shangazi yangu pale. Haujui?
Gari lako linaenda wapi?
Eh?
Ili gari linaenda wapi?
Ankali tatizo anaona mimi ya hivyo. Pale na shangazi yangu Marekani.
Kituo changu mbele ankali, nishushe hapo.
Anaitwa Bicha usiku. Nyumba hii kiboko. Eh? Wewe ndio unarudi sasa hivi. Mama yako sio kaenda kuswampa wapi? Huyo msanii wenu naye sio kaenda wapi jamani? Yaani mimi hapa mgeni nimekuja, nimekaa hapa nusu saa nzima napiga miayo. Why?
Mjomba hapa mama hayupo, katoka. Kaka naye katoka. Niko mwenyewe.
Sasa mchezo. Eh? Sasa nini? Baridi. Okay? Mjomba, mimi mama yako alinifuata majuzi. Akaniambiaje? Kaka, Hussein hataki kazi. Kila nikimwambia atafute kazi, hataki kufanya. Wewe vizuri, akatoa sababu kede kede. Wewe? Sema mimi nikamwambia, sister sikiza. Ni Hussein hamjui vizuri. Mimi sina mwanaume mwenzie. Mimi sina nakaa naye. Wewe? Nikamwambia vipi? Ni mwacheni. Umeelewa? Sasa na wewe nataka nikwambie, Hussein yule anajuana na wasanii wengi Bongo. Wewe? Alafu kuna wasanii wale Wahindi wale waisha kujaga hapa Tanzania, aka Shakani, Vikurofa, Amkani, Shunsheti, Aitufkani, Mewa, Panya yule, Mange Kimambi, umeelewa? Wote walikuja Bongo wakamuona yule. Umeelewa? Sema nini? Yule pale mkimzingatia mazingira yake, yule atakuja kutoboa. Akitoboa, nyinyi mtakuwa mmepata nini? Seliko. Hata mjomba wake. Yaani yule akitoboa, mimi nakuwa napiga Punjabi. Navaa na vieleni vile vya Kihindi. Wewe navaa mimi na ufulani ya dhahabu yote. Ndio maana mimi nampigania. Yule atakuwa mtu mkubwa kwa sababu Bongo wanamjua. Wewe? Ha? Alikuja msanii mmoja hapa Bongo.
Chris Brown akauliza Hussein uko wapi? Tulikutana naye Machinga Complex pale. Tulikutana mimi niko wapi? Nimetoka zangu kununua matembele. Ah, kidogo akanipush. Huyu nani kanipushi? Nageuka hivi. Akaniambia ni mimi Chris Brown. Akani wow, wow muungwana. Akanibeba mgongoni, watu wanashangaa. Umeona? Chris Brown si mdogo wangu. Silikuwa yaani wale na Hussein walikuwa wote. Au kwa kule Sumbawanga. Ndio baadaye ukapata baadaye akaenda Marekani. Umeona? Basi walikuwa wanacheza wote. Akauza Hussein yuko wapi? Akambia Hussein yuko zake somewhere. Akamwambia okay, mimi naenda Marekani kesho kutwa, sema nini? Mwambie Hussein aje. Akamwambia atakuja. Kwa hiyo Hussein nyinyi mwacheni, atatoboa. Baya. Atatoboa? Atatoboa. Alafu yule Hussein kwa taarifa yako, kesho kutwa nampeleka Morogoro. Yule Hussein nikipeleka Morogoro kule naenda kumpiga chale za huku. Huku nampiga tatu tatu, na huku nampiga chale tatu, na hapo kwenye ulimi nampiga chale tatu. Yule akifika sehemu akisimama hivi akiongea tu mambo watu. Umeelewa? Sasa nao bongo sio chawi najua. Kwa hiyo sasa nampiga ushauri wa mwanaukome. Wengine sasa tena na elizi, wengine tarasimu. Najua tarasimu. Sasa kwamba yule na tafanya hivyo. Alafu nikwambie kitu. Hata wewe acha na mambo ya kazi. Unajua wewe utakuwa uwe msanii. Wewe ujue kama nani? Wewe kama nani ujue? Sababu nani andunje? Wewe andunje? Nani mfupi mfupi?
Ah, kumbe mjomba, kumbe wewe ndio mwalimu kakaangu eh? Wewe ndio unaye mwalimu kakaangu. Mimi nikajua hapa kuja kuniambia habari za kazi, nifanye kazi nipate hela. Unakuja kuniambia mimi bali niwe msanii hapa. Eh? Kumbe hauna hata haya mjomba. Una kazi kwambia eti mimi sijui niwe msanii mzuri kama Nandy. Hivi wewe una haya wewe? Yamtoka hapa.
Wewe nyo shua miti. Unaweza kukomea wewe? Ha? Wewe mjomba wako mimi naongea naye kupa madini. Nataka uwe msanii mkubwa, uwe kama Nandy. Wewe na Nandy wote andunje. Nyinyi wote mkiwa katika sehemu moja yeye mnakaa kama pacha. Sasa sikiza, kwa sababu wewe hujanisikiza mjomba wako, kwa taarifa yako, nataka nikupashe na nikupashue. Nakuloga. Unaelewa? Nikienda kumpiga mjomba wangu chale, wewe nakupiga nuks. Upate hata kazi hata 10. Hai, mchezea nini wewe?
Hivi kwa unanipenda? Na uko tayari kunitimizia mahitaji yangu yote unayohitaji? Naomba usije ukanitenda baadaye. Maana mimi naogopa sana. Yaani toka usichana wangu sijawahi kuchezea mwanaume yoyote. Najiheshimu sana, najilinda. Naomba usinichezee. Kama wanipenda kweli nipende.
Mimi ninakupenda kweli kweli, kama ule wimbo mpenzi nakupenda nimekukubali. Yaani wewe usijali, mimi si ndio Sharukani, Sharukani wa Kigamboni.
Sawa kama wanipenda. Sio baadaye tena hapa unakuja tena kunigeuka. Unaambia wewe mimi niko sikupendi sijui nini, mimi sitaelewa.
Mimi sikugeuki wewe, mtoto mzuri, sikugeuki wewe mwenyewe una kiuno kama nyigu. Yaani kiuno unakishika hivi, kiuno kipo kizuri kabisa. Alafu unajua kitendo cha mwanamke kutokutana na mwanaume kuna pumbaza akili. Yaani mwanamke akili yake inakuwa kama chungera. Unajua chungera? Yaani akili yake inakuwa kama chungera, panzi fulani hivi inakuwa kama panzi. Lakini mwanamke akikutana na mwanaume anachangamka. Kwa hiyo mimi wewe nataka nikutoe ujinga. Alafu jambo lingine la msingi, unajua wanawake narudia mara mbili, wanapenda kusikia maneno matamu matamu. Na sisi wanaume tunapendaga kuona vitu vizuri vizuri. Mwanaume anapenda kuona chakula kizuri, mwanamke mzuri anasambwanda, kama ni kipotabo, kama twiga. Kwa hiyo wewe mimi nitakuhudumia, nitakuwa nakupa 10,000 10,000, lakini kwanza nataka nikutoe ujinga. Nichumu kidogo. Nataka nikakutoe ujinga magetoni. Si nilikwambia habari za Songololo?
Sasa Songololo inakutana na Dumbwesa. Songololo inakutana na nini? Songololo inakutana na nini?
Dumbwesa.
Ah, mbona ongea kidogo kidogo. Songololo inakutana na nini?
Na dumbwesa.
Dumbwesa fisu Songololo.
Unafanya nini hapo? Unafanya nini?
Mjomba, mimi nimechoka bwana.
Ha?
Eh.
Umechoka nini? Eh? Umechoka kitu gani? Sasa kuuliza. Eh?
Wewe mitaa mingapi tumepita hii? Pigo gani za kishamba unaniletea?
Ah, nakuzalisha nini? Nakuzalisha wewe ndio kipofu. Mimi si ndio najifanya kipofu. Mimi si ndio naumia. Mimi si ndio binjwa macho. Wewe unabinjwa macho. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuomba dua tuzidi kupata hela. Toka asubuhi tumesafa tumepata hela. Sasa hivi tunataka tumalizie ngwe, wewe unataka kuzalisha. Unataka watu watuone hapa. Kwanza unakuwa maarufu. Baadaye unaambiwa yule alikuwa anapita na kipofu yule. Yule pale unakuwa maarufu. Hata ukiingia kwenye mambo yako ya uigizaji, maana vizuri, wewe unakuwa don. Umeelewa? Wewe sasa hivi tuchangamkie fursa. Tumepata hela toka saa zile mpaka sasa hivi.
Shilingi ngapi ipo leo?
Nini?
Shilingi ngapi?
Unaweza hela wewe kipofu? Kipofu sina mimi. Mimi sina benki. Eh? Nizame kati. Eh? Ukushenchie.
Ah, mjomba vipi bwana?
Eh? Unasema wewe kipofu.
Mjomba tulia, mjomba. Mjomba tulia, kule tushaomba hela. Kule tushaomba hela mtaa. Kweli leta mkono huu sifa ujue.
Jamaa sema noke.
Tusiende kule mjomba, utakuja kupigwa, utachukua za watu kule. Kule utachukua za watu. Kule sasa ndio kupita.
Wewe. Jamba.
Mjomba, mjomba unajua unaniumiza, unaniua.
Takuwa kweli?
Mjomba.
Sikia, eh?
Nimekuwa.
Nukue. Nukue. Mwachana mimi. Eh? Mimi kwenye hela sitaki mche.
Unaki mchezo.
Sitaki mche.
Unaki mchezo.
Wewe mtu gani una tamaa? Wewe kipofu. Eh? Washaua. Matatu. Halo. Nakwambiaje? Hiyo sanaa zako utaenda kuchezea kuzimu. Unasikia? Eh? Nukue.
Mjomba.
Nukue.
Mama atakufunga unajua.
Mama, wewe mtoto wa mama tu, unasikia? Wewe kama Zuchu, nukue. Eh? Nikutia kichwa.
Mjomba utaniua sasa.
Nikupige ngumu utoke mapengo.
Hapana
Tuone Ukiigiza kwa hivi mambo watu wote kuangalia hivi ana mapengo.
Sasa hii kipofu gani una nguvu kiasi hicho?
Sasa michezo hiyo, unasikia?
Sawa.
Mimi nilivyokuambia mimi nimemfundisha Mwakinyo siku ya mchezo.
Nikuona mjomba.
Umeona? Sasa kuanzia leo utatia mizangu na sasa hivi kwa sababu nakuonea huruma, unasikia? Naenda kukupigisha miogo mitatu, maji ya kanduru, unasikia? Maji na chumvi, unasikia?
Hii hela yote ya mjomba tulopata.
Yako.
Eh?
Wewe unajua watu wametolea wapi? Mimi nimetolea.
Hata kama kijumbe umetisha sasa.
Nakupiga kesho.
Yaani
Ha? Haya, luka nyuma. Haya, tunaendelea, okay? Haya. Kulia wewe. Nyo. Twende mbele.
Utakuja nikuzalilishe utajuta. Basi nimekuelewa mjomba.
Nugue.
Nimekuelewa.
Sisi maneno yazushwa hapa.
Sawa.
Ha, luka. Luka nyuma. Haya.
Ngoja nikae sawa sasa.
Kaa sawa. Jiandae na kazi wewe. Shika mchezo. Hapa.
Acha nikae vizuri sasa.
Vaa vizuri hapa kama jeshini, tuendelee na kazi. Wewe vipi? Wadhani kubinjwa macho mchezo?
Sema unazingua bwana ujue.
Wewe. Sasa mimi nazungua. Leo unaomba wewe? Sasa bali.
Mama, leo nataka nikwambie ukweli. Ila kukwambia hivi sio kwamba labda nataka nikugombanishe wewe na kaka yako. Hapana. Ila nataka nikwambie kitu kimoja. Mtu anayemharibu kaka Huseni ni yanko muungwana.
Ukweli unauma. Ukweli ni dawa na ukweli unamfanya mtu kuwa huru. Najua ulijiuliza mengi sana nilivyokuambia nafahamu ukweli.
Ni kweli maneno yako yalinifanya niwe na maswali mengi sana yasiyokuwa na majibu.
Ukweli ni kwamba mtu anayemharibu mwanao ni kaka yako ambaye unamwamini sana, na ni mtu ambaye unatamani akusaidie kumweka sawa Huseni, lakini ndio mtu ambaye ni nyoka tena mwenye sumu kali anamfanya Huseni kuwa na mabadiliko. Na utaka kuamini maneno yangu, yafanyie uchunguzi.
Kwa nini udhani hivyo?
Sio nadhani hivyo. Huo ndio ukweli. Kuna siku alikuja hapa akaniambia maneno kuhusu nani? Kaka Huseni. Oh, yule mwacheni, sio nini afanye mambo yake, usanii anaweza, sio utakutana na nani, atampeleka sijui wapi kuchomoa sijui machale hapa na hapa. Mwisho wa siku mama akanishauri mimi niwe msanii. Eti nafanana na Nandy, mzuri kama Nandy. Nikiwa msanii nitakuwa vizuri, nitapata hela sio nini. Hivi mama, hivi kakako ana akili yule? Eh? Kwenye ubongo wake ana akili? Yule si kakako. Na anajua kabisa watoto wa dada yangu, ashindwa kukaa chini nao vizuri, kuwashauri vitu vizuri vya maana kuhusu maisha. Sasa anamshauri kaka Huseni kuhusu mambo ya sanaa, itamsaidia nini katika maisha yake? Au ananiambia mimi niwe msanii kama Nandy, atanisaidia nini baadaye? Mbona atumia akili?
Nimeamini chawi ni ndugu.
Ndio hivyo mama. Tena umwambie huyo kaka yako muungwana, naomba asinifuatie mimi na maisha yangu. Sawa? Habari za kuniambia mimi mzuri kama Nandy sijui ni na mimi nikawe msanii, mimi sitaki. Kama anakaa chini yaani kushauriana na wewe mpumbavu mwenzie, kaka Huseni, washauriane huko, lakini sio wangu mimi. Nafuata tu maamuzi yangu mimi. Sitaki ujinga. Naomba umwambie kaka yako. Tutakuja kugombana mimi na yeye. Sipendi na sitaki. Nimemaliza.
Hapa komaa mjomba.
Au sio?
Kaza.
Anko shosho, au sio?
Au vipi?
Baridi anko.
Komaa.
Yaani hapa haipingwi, au sio anko?
Baridi.
Shosho. Mwana safi. Eh? Watanzania tusiwe wagumu jamani. Kusaidiana utapata thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saidia baba. Mwenye 100, 200, laki, usione noma kutoa. Au sio?
Shosho. Asu.
Wewe muungwana. Ah. Wewe kipofu?
We nini? We nini we? Wewe ufuatilia kwa mishe zangu.
Ah, sio nakufuatilia kwenye michango yako. Wewe toka lini ukawa kipofu?
Umesikia? Kila mtu hapa ana mishe zake mjini, umesikia? Hujaleta mjini, unipi ugali wewe, umesikia? Ondoka baba. Tepa mwendo. Usifuatilie bwana.
Sema mwanangu unafeli. Wewe toka lini ukawa kipofu wewe?
Ondoka bwana watu. Ondoka bwana. Hapa mko kwenye mishe zangu, umesikia? Wewe vipi?
Sema mwanangu unafeli hapo haya maisha.
Wewe usiniambie nyewe ndoto mnaleta mkosi hapa. Unanipeperusha watu washakuona.
Uncle. Sho.
Mwenye mia alobaki kwenye daladala. Saidia Mungu naye atakuona. Watanzania wagumu jamani. Saidieni jamani. Saidia baba, saidia baba. Mwenye 10,000. Saidia baba. Mia.
Ah! Wewe unaona eh?
Nani wapi baba? Hamna kitu. Ah, shukrani bwana.
Umejuaje kama hiyo shilingi 100?
Mia. Mia hivi baba. Saidia chochote bwana ulichokuwa nacho eh? Baba, nimeona jelo kabisa hapo.
Ah!
Unaweka
He. Wewe unaona?
Uncle.
naona wapi baba?
Wewe unaona wewe mpumbavu.
Sioni.
Wewe unaona wewe mpumbavu.
Sioni.
Unaona wewe?
No, sioni kweli.
Wewe unaona wewe mpumbavu wewe.
Vipi tena nini kinaendelea?
Sioni. Huyu hapo ona. Mimi naona hapo.
Huyu subiri.
Sioni.
Huyu mimi napita anaomba msaada, nimeweka 100 kaiona. Huyu kipofu huyu.
Sioni kweli.
Basi.
Hamna.
Huyu mpumbavu kipofu huyu.
Sioni.
Huyu anaona ndo weza. Ndo weza.
Sioni.
Baba, ngoja brother, ngoja.
Ndo weza mpumbavu. Ndo weza.
Uncle. Uncle nini?